Bismillahi rahmani rahim. Arrasulu sallallahu alayhi wasallama kana yas'a daiman ila tawtidi alaqati baina alafradi walbuldani wadduwali. Mtume sallallahu alayhi wasallama daiman alikuwa anafanya pupa ya kujenga mahusiano, relationship, baina ya watu kama watu kwa watu, na baina ya miji kwa miji na dola kwa dola. Kwa hivyo wujudu siyasati taawuni wa taamuli baina duwali amrun mashru'un bidin. Kwa hivyo kuwepo mifumo au siasa za kimahusiano baina ya nchi na nchi nyingine, jambo hili ni jambo ambalo kisheria linaruhusika. Na ndio maana utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasiliana na wafalme mbalimbali. Malik Rome, mfalme wa Roma, Roman Empire, yule mfalme wake anahusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mawasiliano. Anatuma barua kwenda kwa kina Muqawqis, kina Kisra, anawapelekea barua mbalimbali kwa kuwa anajenga mahusiano baina yao. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ikhtara min ashabihi sufara, alichagua katika maswahaba zake mabalozi, makonsol, wakawa wanafanya kazi ya mahusiano, kama vile sahaba akiitwa Mus'ab ibn Umair, alikuwa ni balozi wa mwanzo katika Uislamu, balozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuwepo mahusiano baina ya nchi ni jambo muhimu sana, na unaona wazi kwamba namna gani mahusiano baina nchi mbili pia yalivyokuwepo na endelea kuwepo, na tunayaomba pia endelee kuwepo. Tunaomba Mwenyezi Mungu mtukufu ahifadhi nchi yetu ya Zanzibar, ahifadhi viongozi wetu, ahifadhi wananchi, ahifadhi mji na mingineyo. Yote ni katika kutengeneza pia mahusiano baina ya nchi mbalimbali na baina ya watu kwa watu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shaaban al-Battashi min Zanzibar.